Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali, ikiwemo tunasoma usulul fiqhi, kwa maana katika kanuni na mambo ya kisharia, lakini kadhalika tunasoma mustalahul hadith katika kujua hadithi za Bwana Mtume Muhammad, hadithu muanani, hadithu muannani, hadithu ambayo ni shadha, hadithu ambayo ni mukhtalita, hadithi kwa namna zake tunasoma hapa katika darsa letu biidhnillah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kadhalika tunasoma balagha, ikiwemo ndani yake tunasoma bayani, maani, badii. Lakini kadhalika tunasoma sarfa, ambalo ndo somo tunaloendelea nalo siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na masomo mengine mengi kabisa ikiwemo fiziai lquran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Ndugu zangu, bila shaka katika darsa zetu hizi ambazo watu wengi sana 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 wamekuwa wakipata faida, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kufungua akili za watu wenye akili timamu. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika, kabla ya kuingia katika darsa letu, mara nyingi huwa tunapeana nasaha mbili tatu ili watu waweze kufahamu yaliyo mazuri. Ndugu zangu, kuna watu inawezekana wakawa wanajihisi wao ni Waislamu na ikawa wanajihisi ya kwamba wao wanatembea katika taratibu za Kiislamu, lakini kumbe taratibu zao na njia zao wanazopita ni za kikafiri, kwisha kazi katika hali ya aina moja au nyingine. Hapa naomba muwe makini sana nyinyi vijana wangu, msijikute kuwa ni watu mnatembea katika njia za kikafiri wakati nyinyi mnaamini kama nyinyi ni Waislamu, tena watu wa sunna, yani mnaamini hivyo. Sikiliza maneno haya, nataka nichukue kitabu hapa kidogo. Hiki ni kitabu kinachoitwa Alfawaid. Sawa? Alfawaid ni kitabu cha Ibnul Qayyim al-Jawziyya. Ukienda katika ukurasa wa 140, bwana mkubwa huyu anasema, anazungumza katika arkanul kufri, kwa maana nguzo za ukafiri. Tunakwenda sawa? Yaani kukiwa kuna nguzo tano ambazo mtu akizifanya au akizishika nguzo hizo ameusimamisha Uislamu, lakini kadhalika kuna nguzo nne ambazo kwa nguzo hizo ni nguzo za nini? Mbona kama mjielewi nguzo za nini?
Ukafiri.
Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mazingira kama hayo nataka nizitaje ili muepukane na nguzo hizo, msije mkajikuta nanyi mnaingia kwenye ukafiri wakati mnajiona sisi ni watu wa sunna, kumbe makafiri katika hali ya aina moja au nyingine. Ibnul Qayyim katika Fawaidi anasema arkanul kufri arba'atun, nguzo za ukafiri zipo ngapi? Nne. Nguzo ya kwanza akasema alkibru, kibri. Ukiona mtu ana kibri jua kafiri huyo, kwa mujibu wa nani? Wa Ibnul Qayyim al-Jawziyya, jua huyo anatembea katika nguzo za ukafiri katika hali ya aina moja au nyingine. Nguzo ya kwanza hiyo. Lakini nguzo ya pili akasema alhasadu, hasad. Ukiona mtu ana hasadi, akiona mtu ana neema fulani, yeye inamchukucha inamuuma mpaka aharibu ile neema, basi jua kwa mujibu wa Ibnul Qayyim al-Jawziyya anasema huyo anatembea katika nguzo ya ukafiri katika mazingira kama hayo. Lakini kadhalika nguzo ya tatu akasema alghadab, kuwa ni mtu ambaye mwenye ghadhabu, ana ghadhabu, ana hasira. Sasa katika mazingira kama hayo, kila kitu yeye ni mtu wa ghadhabu, mtu wa hasira, mtu wa kukurupuka. Bwana mkubwa Ibn Qayyim al-Jawziyya huyu bwana anasema hiyo ni nguzo miongoni mwa nguzo za makafiri. Kwa hiyo bwana mkubwa huyu Ibn al-Qayyim akawa ameeleza katika utaratibu huo, lakini kadhalika akasema washahwa, Lakini na mtu kuwa na matamanio ya nafsi yake ni katika alama ya mtu huyu yupo katika nguzo za Ni hatari sana katika mazingira kama haya.
ukafiri.
Kwa hiyo nyinyi kama vijana wangu, hakikisheni mnajilinda sana kutokana na kibri, kwa sababu kibri ni nguzo ya ukafiri. Jilindeni sana kutokana na hasadi, kwa sababu hasadi ni nguzo ya ukafiri. Jilindeni sana kutokana na ghadhab, hasira za ajabu ajabu na kukurupuka, kwa sababu ni katika nguzo za ukafiri. Lakini kadhalika na kuwa na matamanio ya nafsi, kwa sababu ni katika nguzo za ukafiri. Msikilize bwana mkubwa huyu Ibn Qayyim al-Jawziyya, yeye anasemaje? Anasema falkibru yamnauhu al-inqiyad, kwa sababu kibri namna kilivyo kinamzuia mtu kuwa mnyenyekevu. Yani hata ukimtazama unaona unyenyekevu kwa mtu huyu hakuna kabisa. Kwa sababu ya nini? Ya kibri katika mazingira kama haya. Kwa hiyo walhasadu yamnauhu qubula nasiha, lakini kadhalika na hasadi namna ilivyo huwa inamzuia mtu kukubali nasaha. Yani hata kama akinasihiwa akaambiwa unavyokwenda sivyo, unachofanya sicho, unayosema sio, inamzuia mtu kufanyaje? Kukubali nasaha. Ukiona mtu yeye hakubali nasaha, mara nyingi sana ufahamu mtu huyo ana hasadi na ni nguzo katika nguzo za ukafiri, kwa mujibu wa bwana mkubwa Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Al-Fawaid biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema walghadabu yamnauhu al-adla na akasema ya kwamba mtu akiwa na hasira, basi hasira ile na kukurupuka kunamfanya asiwe mwadilifu. Yani mtu akiwa na hasira na kukurupuka, basi kunamfanya uadilifu auweke pembeni kabisa, wala asitembee katika swala zima la uadilifu. Kwa mujibu wa bwana mkubwa huyu anasema hiyo ni nguzo ya ukafiri. Kwa hiyo jipimeni, ukijiona na dalili hizo au ukamuona mtu ana dalili hizo, basi jua anatembea katika nguzo za kikafiri katika mazingira kama haya. Na jambo la nne akasema washahwa tamnauhu tafarrugha lilibada, lakini kadhalika na matamanio yatamfanya mtu mambo yale ya kiibada yeye asiyaone kama ni amana, atafata matamanio ya nafsi yake. Hizo ni nguzo za ukafiri kwa mujibu wa Ibn Qayyim al-Jawziyya. Sasa anatoa maneno anasema, fa idha nhadama ruknu lkibri sahula alayhi linqiyad. Bwana mkubwa huyu anasema itapobomolewa ile nguzo ya kibri, yani mtu akafanya juhudi katika nafsi yake kuhakikisha anapambana na kibri na akakishinda kile kibri, sahula alaihi linqiyad, basi bila shaka kwake yeye kutakuwa na wepesi wa kuwa mnyenyekevu. Ukimwona mtu sio mnyenyekevu, parapara mkurupu kurupu, anakurupuka kurupuka sana, basi fahamu kabisa kwa mujibu wa Ibnul Qayyim mtu huyo kibri kimemtawala na namna kukivunja kashindwa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wa idha nhadama ruknu lhasadi sahula alaihi qabula nasaha, yani kadhalika qabulu nasiha annushi. Anasema idha nhadama ruknu lhasad, inapoporomoshwa au ikaangushwa ile nguzo ya hasadi, sahula alaihi, basi itakuwa ni wepesi kwake yeye qubulu nushi, kusikiliza au kukubali nasaha. Hasadi ukiwa hauna nasaha utakuwa mwepesi wa kusikiliza, lakini ukiwa na hasad nasaha huwezi kusikiliza hata uambiwe na nani. Ikija hadithi sahihi utaiweka ila. Kwa sababu gani? Wewe una hasadi, hutaki kusikiliza nasaha. Ikija hadithi ambayo, ikija mazungumzo ambayo ni mazuri yanaweza kuleta natija, wewe hutaki. Kwa sababu gani? Una hasadi. Bwana mkubwa Ibnul Qayyim anasema ni nguzo za ukafiri katika hali za namna hiyo. Lakini akasema wa idha nhadama ruknu lghadabi sahula alayhi ladl, lakini watawadhu. Lakini akasema iwapo kama mtu ataweza kuvunja nguzo ya hasira na kukurupuka, basi itakuwa ni rahisi kwake kuwa mwadilifu na mnyenyekevu. Yani ukivunja nguzo za hasira na kukurupuka, basi bila shaka wewe utakuwa nani? Mwadilifu na utakuwa mnyenyekevu katika mazingira kama haya. Jipime wewe namna ulivyo, mpime na ndugu yako au jamaa yako namna alivyo, mtazame. Je, ni mkurupukaji? Kama ni mkurupukaji katika mazingira kama haya, Huyo anatembea katika nguzo ya ukafiri kwa mujibu wa nani? Ibn Qayyim al-Jawziyya. Lakini akasema wa idhan hadama ruknu shahwatin, lakini kadhalika na vile na pale ambapo utapovunjika nguzo au itapovunjika nguzo ya matamanio, sahula alaihi sabr, basi subira kwake itakuwa ni nyepesi, wal afaf, na hata ucha Mungu, wal ibada, na ibada zitakuwa nyepesi. Matamanio yakiondoka, ibada itakuwa nyepesi. Namalizia hapa ili nitoe taarifa ya jambo muhimu, alafu tuingie katika darsa letu biidhnillah. Akasema bwana mkubwa, wazawalu ljibali an amakiniha aisar min zawali hadhihi larba amman buliya biha. Hii ndo hatari sasa. Sikiliza hatari. Anasema wazawalu ljibali an amakiniha aisar, akasema na kuondoka mlima pale mahala ulipo, ukaondoka ukahama kwenda mahala pengine kabisa, ni jambo jepesi sana. Min zawali hadhihi larbati amman buliya biha, kuliko kuondoka haya mambo manne kwa mtu ambaye aliopewa mtihani wa nafsi ya kuwa na mambo hayo manne. Yani kuondoka mlima ukaenda sehemu nyingine ni kitu chepesi kuliko mtu mwenye kibri kuacha kibri chake, bali ataendelea kuonyesha alama za kibri chake dhahiri kabisa hadharani. Ndivyo ilivyo. Na mlima kuondoka kwenda mahala pengine ni jambo jepesi zaidi kuliko mtu mwenye hasadi kuacha husuda zake. Akiona neema lazima itie doa tu, kwa sababu ndivyo jinsi inavyokuwa. Lakini kadhalika na mlima kuondoka kwenda sehemu nyingine ni kitu rahisi zaidi kuliko mtu ambaye mwenye ghadhab, mwenye kukurupuka na hasira, basi anakuwa katika hali za namna hiyo katika mazingira kama haya. Sasa hebu tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru na kutuondolea hali hizi, kwa sababu ni hatari katika maisha ya mwanadamu. Ndugu zangu, nachukua kitabu kidogo, Majmaul Bahrain, kitabu cha bwana mkubwa Al-Faqir ila Allah Musa ibn Isa Haj Al-Qadiri Ash-Shafi'i Al-Ash'ari. Bwana mkubwa huyu yeye nilinukuu kitabu hiki, sawa. Nataka nieleze kidogo hapa. Nilinukuu katika kitabu hiki cha Majmaul Bahraini katika ukurasa namba 470 katika darsa dhikri kadhbin wa iftira Ibn Taymiyyah wa Muhammad ibn Abdul Wahhab wa Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Nilinukuu kitabu hiki. Katika kunukuu hapa nikaja kusema maneno yaliyoelezwa na mwanachuoni huyu akifasiri maneno ya Ibn Taymiyyah pale aliposema wa mimma qala Ibn Taymiyyah fi tanqisi haqi Rasulillah sallallahu alayhi wasallama wa ashabah. Sawa. Na katika maneno ya Ibn Taymiyyah katika kuporomosha haki za Bwana Mtume Muhammadin na haki za masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin, qauluhu ni ile kauli yake aliposema man raa Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fil manami fahuwa naqisul imani wa huwa kalmuallafi bil atai liqurbi ahdihi bil islami. Nikasema raji, inatakiwa mtu arejee ili apate ya maneno katika Qaidatun fil Mahabba cha nani? Cha bwana mkubwa Ibn Taymiyyah. Akatokea mtu akasema tunaomba hicho kitabu kinachosema hayo maneno, sawa, kinachosema hayo maneno, kitabu na kurasa tunaomba, kwa sababu hawa watu mara nyingi huwa ni waongo, wanasema vitu ambavyo havipo. Sasa jamani, kitabu Qaidatu fil Mahabba, tena nikaambiwa kitabu hicho tunaomba tukione ima katika sigha ya PDF au katika sigha ya kitabu, kwa maana ya kitabu katika mazingira kama haya. Ndugu zangu,
Bila shaka kwa kila ambaye ni kipenzi chetu na bila shaka anatamani sana kipenzi chetu kuona anatuunga mkono pale ambapo bila shaka tunataraji kutoka kwako uungwaji wa mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa njema sana kwako wewe kipenzi chetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika studio zetu tuna upungufu wa vifaa, hasa kamera, microphone, kadhalika baadhi ya stendi, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa baadhi ya laptop. Tunakuomba wewe bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataweka haya unayoyafanya katika mizani ya mema yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tuunge mkono kwa uwezo wake Allah, kheri itapatikana. Tuchangie kupitia hizo namba unazoziona hapo ili tuboreshe studio yetu, lakini kadhalika iwe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema saidianeni, peaneni nguvu, shikamaneni bega kwa bega katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuyafanya mambo mazuri mazuri, lakini na wala msisaidiane katika mambo machafu na uadui katika hali za aina kadha. Hivyo lau kama wewe utaguswa na hili, tunaandaa dua maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote yule ambaye atakayetushika mkono na kuhakikisha tunayaelekea yale ambayo tunayoyataraji na kufaulu. Bila shaka tutamwambia ya Rab, mja wako fulani ametufanyia wema. Ya Allah, wema huu nawe tunakuomba umlipe mja wako kabla ya kuondoka kwake hapa duniani na baada ya kuondoka kwake duniani. Ya Rabbi, jaalia haya ni katika mema yake ya akhera. Ya Allah, jaalia haya iwe ni sababu ya ufunguzi wa yale anayoyatamani na kuyataka katika mazuri mazuri. Hivyo tunaomba msaada wako ewe ndugu yangu popote ulipo, na baadhi ya maeneo mengine Allah yeye ndiyo atakayewalipa zaidi, na bila shaka nasi tutanyanyua mikono biidhnillah kumwambia Mola wetu kutokana na wema wewe ambao umetufanyia. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la khair kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, tunahitaji kamera, tunahitaji vitu vyote ambavyo vinavyofaa ili studio yetu iwe katika hali iliyokuwa bora, lakini kadhalika hata wewe mchango wako pia tunauhitaji. Tutumie kwa namba hizo unazoziona, tutaupokea na insha Allah utaingia katika kununua mahitaji yanayohitajika ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala nawe uwe umetuunga mkono kwa hurma na utukufu wake Allah. Naamini vipenzi vyetu hamtatuangusha.
Kitabu ni hicho hapa na kuwekeeni, na kurasa niliitaja kabisa, nikasema ni kurasa kwa mujibu wa kitabu hiki Majmaul Bahrain, imesema kurasa ni kurasa namba 191 mpaka namba 192. Ni hizo hapo kurasa, naomba mzitazame vizuri na msome hapo katika hizi kurasa, alafu nieleze hapa jambo kidogo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili asitokee mtu akasema kwamba kitabu kimeumbwa hakijapatikana mpaka kesho kutwa. Kitabu hicho hapo. Sasa kanuni tu ya baadhi ya hawa watu wanaomba vitabu, wakishaonyeshwa kitabu na kurasa, utaona anakuja kwa mtindo ndivyo alivyo, anakuja kwa mtindo mwingine kwa sababu aliamini hakuna, lakini sasa akishaona kumbe kipo na pale ambapo alipokusudiwa kumbe papo, sasa anakuja kwa mtindo mwingine atakuja kufanya mambo mengi sana ya ajabu ajabu, mtakuja kuona tu.
mwingine,
Ndivyo taratibu za hawa watu namna walivyo. Sasa sikiliza, nataka tu kwa kutoa faida kidogo. Kwa nini huyu bwana mkubwa alisema haya maneno ni maneno ya Ibn Taymiyyah, na akasema turejee katika ukurasa wa 191 mpaka 192? Ni kwa sababu katika kitabu hicho cha Qaidatun fil Mahabba ukurasa wa 191, yani 191 na 192, kuna maneno haya ambayo bwana mkubwa huyu sasa aliwekea taaliki ndio akayaandika kwa saraha, kwa uwazi biidhnillah. Maneno anasema hivi, sikiliza vizuri hapa. Anasema wa amma ma dhakarahu ba'dhu alfuqaha, ama yale ambayo waliwataja baadhi ya mafakihi. Mafakihi maana yake ni wanachuoni wa fiqhi, sawa. Min hikayati al-Utubi, katika mazungumzo ya bwana mkubwa al-Utubi, anil A'rabi, akimweleza Mwarabu kutoka vijijini anaitwa Bedui, katika mazingira kama haya. Alladhi ata qabra nabii sallallahu alayhi wasallama, huyu Bedui alikuja katika kaburi ya bwana Mtume Muhammadin Waqala, kisha akasema, ya khairal bariya, ewe mtume, ewe mbora wa viumbe, Inna Allaha yaqul, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema.
sallallahu alayhi wasallam.
Tazama katika hizo kurasa za Ibn Taymiyyah, walau annahum idh dhalamu anfusahum ila akhiri alaya, mpaka mwisho wa aya. Kisha yule mtu akasema, wa inni qad jitu, na mimi nimekuja, wa annahu raa an-nabiyya fil manami wa amarahu an yubashshira al-a'rabiyya, na akasema Al-Utubi ya kwamba yeye baada ya tukio hilo la yule mtu kuja, kisha yeye akamuona alipolala, akamuona Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam usingizini mwake. Tunakwenda vizuri eh? Lakini baada ya kumuona Mtume usingizini mwake, wa amarahu an yubashira al-a'rabiyya, akambashiria ya kwamba akampe bishara yule Mwarabu mbedui aliyokuja pale katika kaburi la Bwana Mtume Muhammadin. Haya ameyanukuu bwana mkubwa huyu katika kitabu chake Majmaul Bahraini, ndio yale yale aliyonukuliwa katika kitabu cha Ibn Taymiyyah. Kurasa zake ndio hizo kama jinsi mnavyoona, na hali ndio hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa sikiliza maneno ya Ibn Taymiyyah akaja hivi, fahadhihi alhikaya. Haya sasa ni maneno ya Ibn Taymiyyah, haya mazungumzo kwa maana ya Al-Utubi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mazungumzo haya, wanahauha, na mfano wa hayo mazungumzo, mimma yudhkaru fi qabri nabii wa qabri ghairihi, katika yale yanayotajwa katika kaburi la mtume na kaburi la wengineo, minas salihin, miongoni mwa watu wema, fayaqau mithluhuma, basi hutokea mfano wao, liman fi imanihi dhaf, kwa mtu yule ambaye ya imani yake ina udhaifu. Tunakwenda sawa? Imani yake ina udhaifu. Wa huwa jahilun biqadari rasul. Ibn Taymiyyah anaendelea kusema naye mtu huyo ana ujinga wa kujua daraja ya Bwana Mtume Muhammadin. Yani mtu ambaye anayezuru kaburi ya Bwana Mtume na anayemuota Mtume, kwa mujibu wa maneno ya Ibn Taymiyyah, mtu huyo ana nini? Ana ujinga wa kujua hadhi ya Bwana Mtume. Kwanza ana imani dhaifu, na pili ana ujinga wa kujua hadhi ya Bwana Mtume Muhammadin. Wa bima amara bihi, sio hadhi, tuna yale alioamrisha. Fa in lam yafu an hadhihi, fa in lam yafu an mithla hadha, an mithli hadha, kama hataacha mfano wa haya, lihajati, kwa haja zake, wa illa taraba imanuhu wa adhuma nifaquhu, kama sivyo basi imani yake itatetereka na kadhalika unafiki wake utakuwa mkubwa. Haya ndiyo mambo ambayo kama unavyoona katika kurasa hizo. Ndio maana mwandishi wa Majma' al-Bahrain baada ya kutazama mazungumzo haya yaliyonakiliwa na Ibn Taymiyyah katika kisa cha Al-Utubi, alichokifanya huyu bwana mkubwa ndio akasema maneno haya, wa mimma qala Ibn Taymiyyah fi tanqisi haqqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qawluhu anna man ra'a Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fil manami fahuwa naqisul imani. Na kwa kujua, kwa sababu ametegemeza maneno yake katika maneno haya yaliyo katika kitabu cha Ibn Taymiyyah, ndo akasema wa huwa kalmuallafi bil atai liqurbi ahadihi bil islami. Akasema rejea katika kitabu Qaidatun fil Mahabba. Sisi tunakwenda sawa? Kitabu ni hicho hapo, na hayo ndiyo maneno ya Ibn Taymiyyah na yamefanyiwa taratibu zilizokuwa bora na bwana mkubwa huyu ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Musa Ibn Isa Haji Al-Qadiri Ash-Shafi'i katika hali ya aina hiyo. Kwa hiyo kitabu nilichoombwa ni hicho hapo, ni hicho hapo, Qaidatun fil Mahabba. Kurasa ndio hizo hapo, kwa maana kurasa namba 191 na 192. Hakuna uongo, kwa maana kuna mtu kazusha kitu, hakuna aliozusha hapa. Haya maneno ni sahihi kabisa, yapo kwenye kitabu cha Ibn Taymiyyah na katika mazingira kama hayo. Kwa kumalizia, bwana mkubwa huyo anasema qultu, nikasema. Sasa baada ya kuwa tayari haya maneno sasa ni ya mwandishi wa kitabu hiki, anasema nikasema. Nikasema nini? Qad jaa Ibn Taymiyyah bimunkiri min alqawli wazur, ameleta Ibn Taymiyyah maneno mabaya kabisa na maneno ya uongo, hatta hakama ala man raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manami binifaqi, mpaka akasema ya kwamba akamhukumu bwana yule ambaye atakayemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto akamhukumia binifaqi, kwa maana unafiki, wa dhufi iman, na imani iliyo dhaifu.
Tunakwenda sawa? Sasa kitabu nimetoa ni hicho hapo, kaangalie kurasa hizi, haya niliyosema kama hayapo katika kurasa hizo, alafu njoo useme katika mazingira kama haya. Ninachofahamu mimi kwa watu hawa, atakuja kwa namna nyingine. Kaishaona kitabu sasa, hii iko sulitaka kuona, kwani hicho nimeandika mimi? Sikaandika Ibn Taymiyyah? Na si ndio maelezo yako hapo? Sasa kama kuna mambo mengine atakuja, hayo ni mengine sasa, lakini mwanzo kitabu kilichodaiwa ni hicho hapo, na mnafikiri nyote mmekiona, na hayo ndiyo maandishi yake, hakuna nilichoongeza. Na mwandishi wa Majmaul Bahrain naye kaandika hayo hayo yaliyopo hapo katika kitabu hicho katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kwangu mimi hilo litakuwa limekwisha katika kudaiwa kitabu, nishatoa kitabu. Sasa akija mtu akatileta ila hiyo hadithi inaonekana hiyo inaonekana hiyo ya kwako wewe sasa, lakini Ibn Taymiyyah akaisha andika katika mazingira kama haya, katika hali za namna hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye kheri. Ndugu zangu, sasa tunaingia katika darsa yetu katika fani ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ama hii sarfa tunaposema leo tunaenda katika fi'lu, yani katika ismul alfa'ili, ismul fa'ili min ghairi thulathi. Kwa sababu tulisoma ismul fa'il min thulathi almujarrad na tukasoma ismul maf'ul min thulathi almujarrad. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ndo mambo haya. Yani ukiwa na lugha iliyokuwa nzuri iliyonyooka, basi kadhalika katika hukumu zako za kisheria lazima pia zifanyeje? Kama utakuwa sio mtu mwenye hasad na ghadhab katika mazingira ya aina moja, kama utakuwa utembei katika zile nguzo za ukafiri katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Anasema wataalamu wa ilmu ya sarfa, wa amma ma zada ala thulathi fadhabitu fihi an tada fi mudari'ihi almima almadmuma mawdi'a harfi almudara'at wa taksira ma qabla akhirih fi alfa'ili. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tunasema wa amma ma zada ala thulathi, ama jina la mfanyaji likija katika wazni wa kitendo ambacho kimezidi katika harufi tatu za asli, fadhabit, basi udhibiti wa jina hilo namna lilivyo, antadha fi mudari'ihi almima almadmuma, ni wewe kuweka katika sehemu ya harufi ya mudhari'i ukaiweka mimu yenye dhamma. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hiyo mimu unaweka wapi? Maudhi'a harfi almudhara'ati, sehemu ya harufi ya mudhari'i. Sawa. Wa taksira ma qabla akhirihi, na utatia kasra harufi ya kabla ya mwisho fil fa'ili. Sawa, ikiwa hilo jina ni jina la ismu alfa'il. Ngoja nichukue chaki hapa kidogo. Tunakwenda sawa? Naam. Nahau, mfano utasema mukrimun, mwenye kukirimu. Hii ni ismul fa'ili. Sawa? Na hizi ismul fa'ili zimegawanyika, kuna ismul fa'ili haqiqatan wa ismul fa'ili majazan. Semeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ukisoma aya au ukasoma hadithi au maneno ya wana wa vioni ikawa ndani yake kuna ismul fa'ili min ghairi thulathi almujarrad, jambo la kwanza lazima uitazame kwa mizani ya kisarfa. Je, ismul fa'ili hii ni haqiqatan au ismul fa'ili majazan? Ikiwa ni ismul fa'ili majaza, inakwendaje katika utaratibu wa kwa ismul fa'ili majaza? Nini fasiri yake? Na ikiwa ni ismul fa'ili haqiqatan, ni nini sababu zinapelekea iwe ismul fa'ili haqiqatan na nini maani zake? Hapo ndipo mahala ambapo bila shaka Sheikh Sabasib al-Kubra atafanya kazi nzuri kabisa siku hiyo ya nikashi ambayo tunaitamani kwa hamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mbona mambo mazuri tu, kila kitu kitakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alafu mtu anamtaka diwani, mimi utaniwezea wapi? Anza kwanza na huyo mwenzako Sheikh Sabasib al-Kubra, Ukichukua dakika 30 dakika 40, mashallah umejitahidi. Kwa mchezo nini? Hii ni hatari ndugu zangu. Nahau mukrimun, mtu mwenye kukirimiwa, yani mwenye kukirimu, hii ni ismul fa'il, sawa? Mudahrijun, mwenye kuviringisha, kuviringa.
Tunakwenda sawa? Lakini mustakhrijun, mwenye kutaka kutoka. Sawa, hiyo ndo nini? Sarfa ujue. Sarfa unataja neno dogo linakuwa na maana ndefu. Kwa maana ukisema mimi ni mwenye kutaka kutoka, unaweza kusema ana mustakhrijun. Kukinaha utasema yani ana uridu an akhruja, ana uridu an akhruja. Lakini kisarfa unasema ana mustakhrijun. Khalas, umemaliza kazi. Kwa nini? Kwa sababu ni maneno mafupi, chini yake kuna maneno mengi. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ukikosa lugha ya Kiarabu usitafsiri tafsiri sheria. Ndio mambo yalivyo. Hamna kutumia akili, hamna kutumia akili. We, nani kwambia maneno haya? Ukikosa akili, kalamu inasimama haiandiki. Kalamu inasimama kwa watu wa aina kadhaa. Mmoja, lilmajnun, kwa mwenda wazimu mpaka apate akili. Yaani mtu akiwa chizi, sheria haifanyi kazi kwake mpaka atibiwe akili irudi. Wa pili ni mtu ambaye aliolala mpaka amke. Ikiwa umelala usingizi mpaka uamke, ndio sheria inafanya kazi zake. Watatu ni mtu aliyesahau, labda umekaa mahala umesahau kama hivi ni swali ya dhuhuri mimi, pale uandikiwi madhambi kwa sababu umesahau, ila ukikumbuka tu pale sijaswali mimi, kuanzia hapo sasa ukaendelea na mambo mengine utaandikiwa katika mazingira kama haya. Sawa. Kwa hiyo mwenda wazimu haandikiwi, aliyelala haandikiwi mpaka amke, aliyesahau haandikiwi mpaka akumbuke. Maana aliyesahau sio aliyejifanya kasahau, ieleweke. Tunakwenda sawa, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Sawa. Kwa hiyo mukrim, mudahriju na mustakhriju. Sasa hii mukrimu aslul kalima ya karama, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fi alhamzatu lit'adiya fazida fi awwali alhamzatu lit'adiya fasara akarama akarama. Thumma uskinat fa'ul kalima litamami bina'i alwazni fasara akrama. Tunakwenda sawa?
Naam.
Fazida fi awwali alya'u lilmudari' fadhumma fi akhirih bidukhuli ya'i almudari fasara ya akramu, ya akramu. Tunakwenda sawa? Thumma hudhifat alhamzatu lit'adiya li'adami ihtiyajiha fasara yakramu. Hii njia ya kwanza, lakini kuna njia ya pili. Kishafika ya akramu, thumma qulibat hamzat lit'adiya wawa fadhumma ya'u lilmudari' limunasabati bilwawi fasara yukramu. Naona mambo hayo. Thumma hudhifat alwawu litakhawfi an aliltiqai sakinain, ikaondoshwa wau kwa sababu ya kuhofia zinaweza kukutana sakinain ngapi? Fasara yukramu. Fakusirat aini alkalima litamami binai alwazni fasara yukrimu. Tunakwenda sawa? Fasara
Yukrimu.
Aya. Thumma qulibat harfu almudara'ati mima lian yakuna ismu alfa'ili sawa min thulathi almujarrad fasara mukrimun. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hiyo ndo sarfa ujue. Unapoisema mukrim lazima ujue imepita katika mustalaha ngapi. Sawa? Ambapo tunaona imeanza aslul kalima karama. Hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi awali alhamzat lit'adiyya fasara akarama. Thumma uskinat fa'ul kalima litamami bina'i alwazni fasara akrama. Thumma zida fi awali alya'u lilmudari fadhumma fi akhiri bidukhuli ya'i almudari fasara ya akramu. Thumma qulibat alifu au hamzatu lit'adiyya wawa fadhumma ainu ya'u lilmudari limunasabati bilwawi fasara yukramu. Sawa.
Thumma hudhifat alwaw litakhawfi an aliltiqai saknain fakusrat ma fasara yukramu. Thumma kusrat aini alkalima litamami binai alwazni fasara mukrimu. Tunakwenda sawa? Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Kwa hiyo lazima uzijue hizi zinapita katika khatawati ngapi ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah. Basi hivyo hivyo ndio mudahriju inshallah tutaiangalia kesho, na mustakhriju tutaitazama kesho katika zile njia zake. Alafu kisha baada ya hapo tutakuja kutazama ismul fa'ili min ghairi thulathi, ikiwa hivi, ikiwa haqiqatan inakuwaje, ikiwa majazan inakuwaje biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tusichanganye changanye mambo. Mtu akawa anasoma aya ndani yake kuna ismul fa'ili, lakini kumbe ismul fa'ili majazan, yeye anakuletea tafsiri ya ismul fa'il haqiqatan. Huyo ni mwalimu usinibaini na ataning'inizwa vizuri biidhnillah. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Ili isiwe mtu anasoma maneno ya Mtume ndani yake kuna ismul fa'ili ambayo imekusudiwa haqiqatan, yeye anatuletea tafsiri ya ismul fa'il majaza. Hapo sasa wewe ni mwalimu usinibaini, na bila shaka ataning'inizwa vizuri tu, ili mtu asitusomee maneno ya wana wa vioni, sawa. Alafu ndani ya maneno ya wana wa vioni kuna ismul fa'ili. Ismul fa'ili aliyoweka mwanachuoni ina maana ya majazan, yeye anakuletea kwa maana ya hakika. Hapo lazima mambo yaende katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunakwenda sawa hapo? Sisi tunakwenda sawa? Ndio maana sisi mara nyingi tunasema tatizo sio aya, tatizo sio hadithi, tatizo sio maneno ya wana wa vioni. Tatizo ni wewe umeelewaje hayo maneno ya wana wa vioni, na huyo shekhe wako ambaye wewe unamnukuu naye kaelewa vipi hayo maneno yani hayo maneno anayoyasema ya Mwenyezi Mungu au ya Mtume, kayaelewaje? Hapo ndo kwenye kazi, ndio watu watakaa hapo ili kunyoosha ufahamu, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Kwa hiyo nafikiri ni kusoma maneno ya wanavyuoni, soma sana, taja kabisa vitabu vingi, weka makurasa ya kila namna, lakini watu wakija kufanya kazi dakika moja imekwisha. Kwa nini? Kwa sababu yale yale ya kwako ndio watu wanapita. Kwani mtu kuna haja gani mtu atoe maaya mengine ya nini wakati wewe ushatoa zinatosha? Kwani hizo aya ulizotoa ni mbaya? Au ulizotoa hazimo katika Qur'an? Si zipo. Uelewa wako ndio umekuwa mdogo, ndio maana watu watakufundisha kwenye kuelewa. Si basi habari imeisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho niseme, Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ikiwa Mola wetu tunafanya haya tunapata thawabu kutoka kwako. Mola wetu nakuomba thawabu hizo wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka kwa kila ambaye ni kipenzi chetu na bila shaka anatamani sana kipenzi chetu kuona anatuunga mkono pale ambapo bila shaka tunataraji kutoka kwako uungwaji wa mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa njema sana kwako wewe kipenzi chetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika studio zetu tuna upungufu wa vifaa, hasa kamera, microphone, kadhalika baadhi ya stendi, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa baadhi ya laptop. Tunakuomba wewe bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataweka haya unayoyafanya katika mizani ya mema yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tuunge mkono kwa uwezo wake Allah, kheri itapatikana. Tuchangie kupitia hizo namba unazoziona hapo ili tuboreshe studio yetu, lakini kadhalika iwe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema saidianeni, peaneni nguvu, shikamaneni bega kwa bega katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuyafanya mambo mazuri mazuri, lakini na wala msisaidiane katika mambo machafu na uadui katika hali za aina kadha. Hivyo lau kama wewe utaguswa na hili, tunaandaa dua maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala Kwa yoyote yule ambaye atakayetushika mkono na kuhakikisha tunayaelekea yale ambayo tunayoyataraji na kufaulu, bila shaka tutamwambia ya Rab, mja wako fulani ametufanyia wema. Ya Allah, wema huu nawe tunakuomba umlipe mja wako kabla ya kuondoka kwake hapa duniani na baada ya kuondoka kwake duniani. Ya Rabbi, jaalia haya ni katika mema yake ya akhera. Ya Allah, jaalia haya iwe ni sababu ya ufunguzi wa yale anayoyatamani na kuyataka katika mazuri mazuri. Hivyo tunaomba msaada wako ewe ndugu yangu popote ulipo, na baadhi ya maeneo mengine Allah yeye ndiyo atakayewalipa zaidi, na bila shaka nasi tutanyanyua mikono biidhnillah kumwambia Mola wetu kutokana na wema wewe ambao umetufanyia. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la khair kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, tunahitaji kamera, tunahitaji vitu vyote ambavyo vinavyofaa ili studio yetu iwe katika hali iliyokuwa bora, lakini kadhalika hata wewe mchango wako pia tunauhitaji. Tutumie kwa namba hizo unazoziona, tutaupokea na insha Allah utaingia katika kununua mahitaji yanayohitajika ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala nawe uwe umetuunga mkono kwa hurma na utukufu wake Allah. Naamini vipenzi vyetu hamtatuangusha insha Allah biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.